Poa.
Naona unachunachuna mboga.
Niko shughuli zangu za asubuhi, mimi nashukuru Mungu nimeamka salama. Labda umeamkaje?
Hata mimi nimeamka poa.
Mhm.
Nilikuwa nakuja kukuomba msamaha juu ya ile story ya jana. Sitawahi rudia kitu kama hiyo. Na naomba kama tunaweza kuwa marafiki.
Shi. Kusema ukweli jana ulikuwa umenikosea sana. Na mimi kukufanyia venye nilikufanyia ilikuwa inatokana kwa kuwa wewe ulinikasirisha sana. Singeweza kuvumilia. Sikutarajia mtu kama wewe wa rika yangu unaweza nichukia na kuniita mchawi. Mimi sijai kosea mtu yoyote kwa hii kijiji. Sijai ua mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye nimewahi mtakia hata kumfanyia mabaya. Sijawahi. Lakini jinsi ambavyo ulinifanyia jana, mimi mwenyewe sikupendelea kabisa. Nilikusamea jana na niligundua haikuwa kupenda kwako. Ila kurudia makosa ndiyo kosa. Na so she, you mean you want me to forgive you? Na kulingana na mimi mwenyewe kibinafsi, naona wewe ni mpita njia. Haukuwa na nia ya kuja kuniomba mimi msamaha. Kwa hivyo ina maana gani? Singekuwa niko hapa kwenye shamba, haungesumbuka hata kuja kuniomba msamaha. But kwa bahati mzuri umeniona hapa ukafikiria, oh, nilimkosea Eunice, nafaa kuomba msamaha. Sijafunga gate. Hapa ndiyo kwetu. Kama unamaanisha unataka nikusamee mimi, zunguka kwa gate ukuje uniombe msamaha.
So you mean hautanidhuru?
Shi. Mimi nimekupatia sana option rahisi. Zunguka kwa gate ukuje uniombe mimi msamaha. Mimi sina nia mbaya na nilikwambia jana mimi sina roho ya unyama. Mimi ni binadamu kama wewe, nina roho ya utu. Kama kwa kweli unataka mimi nikusamee, sijafunga gate, bado narudia, enda ukaingie kwenye gate ukuje niombe mimi msamaha.
Sawa.
Kanisa batuleka abaphansi bavumile ifanele
I mean it. Na naomba unisamee. Na ikiwezekana naomba tuwe marafiki.
Chukua kiti uje ukae.
Sonwabile siyathandana.
Shi. Karibu sana kwenye hii boma yetu ya amani sana. Anyway, nilikuwa na hapa nataka kumtengenezea mdogo wangu lunch. Kwa maana karibu kutoka shule na sitaki akuje apate hakuna kitu yoyote ya kuingiza kwenye tumbo. Haya, sasa ngoja, ni vizuri mgeni akikuja hapa kwetu, ngoja nikuletee hata maji ya kunywa.
Nashukuru.
Nisaidie kushika hizi.
Wewe ako wapi mchawi? Ako wapi mchawi? Wewe mchawi uko wapi? Ako wapi mchawi? Ako wapi mchawi? Yeye nakuongelesha umeniangalia tu. Ako wapi mchawi? Ako wapi mchawi anaitwa Eunice? Ako wapi? Uliza ako wapi? Ako wapi mchawi? Ako wapi nauliza? Oh, we mchawi. Wewe ndo nakutafuta eh? Yaani kakangu mdogo akuja kuomba kitabu, akaenda kufanya assignment. Saizi haoni. Yaani mumeamua aje? Yaani mumeamua kuwa kila mtu kwa hii kijiji mbaki peke yenu, si ndio? Mlikuwa mtaka mule ama? Niambie.
Waongelelea nini? Mimi sielewi.
Nakwambia bradangu asipopona naone vizuri, tulichofanyia mamako ni kidogo. Nakwambia tutakuja tukuchome wewe pamoja na nyumba yenu yote.
Lakini mimi sijui unaongelelea nini.
Ujui nini?
Ndugu yako kuwa kipofu si kwa kupenda kwangu.
Wewe ndo chanzo na kwa wewe ndo chanzo.
Mimi nilifanya tu, alikuja kuniomba nikasaidiana.
Na mbona baada ya kutumia hiki kitabu tunaamka asubuhi brother yangu mdogo haoni?
Mimi sijui unaongelelea.
Ongea. We mchawi, ongea.
Sio mimi, lakini sio mimi.
Ni nani kama si wewe? Hila baada tu ya kutumia hiki kitabu amekuwa kipofu. Ongea, ongea we mchawi, ongea.
Tafadhali chunga mdomo wako. Usije ukaniona mpole ukaichukulia.
Lakini si nyinyi wachawi?
Watch your mouth. Chunga jinsi ambavyo unaniongelesha. Mimi najaribu kukuambia mimi sio mchawi.
Unajaribu kunitishia, si ndio? Niite wanakijiji wakuje niwaambie umefanya brother yangu akawa kipofu wewe. Niite hao.
Lakini si mimi najaribu tu kukuambia kwa upole mimi sio mchawi.
Wewe, unajua nina mauchungu brother yangu ni kipofu.
Lakini sio mimi.
Ni wewe, si wewe ni mchawi. Unajua naweza kuchapa vibaya wewe. Unajua?
Lakini Magi, sio mimi. Mimi sina roho ya unyama, sijafanya kitu yoyote.
Ni nani? Ni nani?
Siwezi taka mtu yoyote angamie. Mimi sina kitu yoyote to do with your brother's blindness.
Uongo wewe mchawi. Nakwambia uko na siku mbili tu. Brother yangu asipopona naita wanakijiji niwaambie wewe ndio ulimroga.
Magi, si mimi. Mimi siwezi nikataka kufanyia ndugu yako kitu yoyote kibaya. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Mimi nilijaribu tu kusaidia. Sio mimi. Mbona watu wananichukia jamani, bwana? Mimi sina roho ya unyama. Sina jamani. Siwezi taka kuua mtu yoyote. Siwezi. I wish my mother was alive. I wish singekuwa nateseka hivi. Kila kitu kifanyika kwa hiki kijiji ni mimi. Mungu, mimi sina makosa yoyote. Sijakosea mtu yoyote mimi. Sijakosea. Mimi nilijaribu tu kusaidiana. Hata ninashukuru Mungu, sasa ingekuwa ni ndugu yangu mdogo ndo amepeana hiyo kitabu, singekuwa shida kubwa sana. Lakini hata bado, hata hivyo, siwezi taka kufanyia mtu mabaya. Pia mimi ni binadamu, nina roho ya utu, sina roho ya unyama.
Eunice! Eunice, I know you can hear me wherever you are. I command you to come out here right now and explain to me why you cannot let me live in peace in this village. Yeah. Eunice! Come out right now wherever you are and explain yourself. Yes. Come out from wherever you are now and explain yourself. Come out now. Yes, you.
And what brings a heartless, good-for-nothing man to my homestead?
Oh, you good Samaritan. You think you can tarnish my image in this village? You think so, right? Okay. I will teach you a lesson if you do not remove your hand.
And what can you do?
Oh, you are challenging me now. You think it's a matter of powers, right? I will show you what I can do with my powers. If you do not resist from being good in this village, I will teach you a very big lesson that you would never forget in your entire life. Trying to prove them that you are the right person, that you are a good person in this village. Let me tell you, my duty in this village is to make all of them suffer.
So that I can gain more power. Do you understand that?
My friend, I would advise you to pack your legs and leave my homestead. Who doesn't know you of the evil deeds that you've done? Or you think that because you've manipulated them? Let me tell you one thing. One day, one time, the truth will come out. Or you think I don't know of the guy whom you ganged up, a young youth whom you asked to be killed and was thrown into the river. You think I don't know? You think so? And you think that you will just go easy on it, right? You go around causing chaos into this village and all the blames are on the last family bloodline. You won't get easy with it.
That's all you know, right? Is that all you know? If you don't remove your hand in whatever that I'm doing in this village, you will suffer the consequences. I am here to give you the last warning. And next time you will cross my line, I will teach you a very big lesson that you will never forget. I know, yes, that you know about the little boy that I made blind the other day.
So it's you.
Yes, I did it. And what will you do about it?
So it's you.
I did it. And you think the whole villagers will believe in what you tell them? They will never believe you. They will always see me as the good person in this village. My work in this village is to make sure that all of them cross on their knees and serve me. It makes me happy, killing them, making them useless, so that I will get more power. Yes. And if you not remove your hand in anything that concerns me in this village, you will suffer the consequences.
Okay, what do you want? What do you want from me? Haven't you done enough?
You haven't seen anything.
Don't you have humanity in you?
You haven't seen anything yet.
From my mother. Now you're after me.
You haven't seen anything.
What about my little brother? Like, I have a family to take care of. For God's sake, don't you understand?
That's just the beginning. That's just the beginning. That's just the beginning. I'm going to unleash my power on many more people in this village. And they will all blame the consequences on you, that you are the one doing all that to them. Because I remain the good man in this village.
For your own information, I'm not afraid of you anymore.
Yes.
I'm not afraid of you.
Oh, are you serious?
And what a man can do, a woman can do better. Trust me, you're not going to get out with this.
Oh, you are serious. You want to challenge me now, young lady? But count your gods lucky today, because I'm not here for battles. I'll be back for you, and you will surely pay for making me look like I'm a bad person in this village. Do you understand me? I am not here for battles, but I'm only here to give you the last warning of your life. If you know what is good for you, make way from me, or else you will see the last side of me. And this is the last warning I'm giving you.
Why are you running? Come back! Why are you running? Come back if you are a true man, Mr. P. Come back! You think I'm afraid of you?
Agwe mama, agwe mama, agwe agwe mama, agwe na ye mo he. Agwe mama, agwe mama, eh.
Ah, mambo si.
Alpha, umesharudi?
Eh? Eh. Kwani uko na huzuni hivi? Umepika lunch? Niko na njaa sana. Sijakula lunch shule.
Haki Alpha, ndugu yangu. Sijafanikiwa kupika lunch. Kumekuwa na vurugu mingi Sana leo.
Kwa nini?
Haki Alpha ndugu yangu. Mambo mengi imetokea sana leo. Kumekuwa na vurugu hapa na pale. Hata mboga yenye nilikuwa nimechuna nikutengeneze lunch, nimeitupilia mbali.
Ya nini?
Sasa hata niko tu na stress. Niko na mawazo mingi sana.
Stress za nini?
Chris amekuwa kipofu.
Usiniambie.
Yes, Chris is blind.
Rafiki yangu.
Baba, sio hivyo. Chris alikuja hapa jana, akachukua kitabu chako cha English aende afanyie na assignment. Sasa kuamkia leo sister yake amekuja hapa kunigombanisha ati mimi nimemroga Chris, nimemfanya akakuwa kipofu. Na sio mimi. Me I can never do that. Hata sio hivyo. Yeye amekuja kunigombanisha hata sema ati ni mimi ndo nimemroga. Amesema ni familia yetu, mimi na wewe ndo tumemroga.
Aisa, kwa nini wanatuwekelea na sio sisi?
Yes, sio sisi, hata wataki kuelewa. To make matters worse, amesema ataenda kuita wanakijiji, amenipatia siku 2. Tutachomwa venye mama yetu alichomwa. Mimi hata sasa sijui nifanye aje. Alpha, no, come back. No, please. Tafadhali, nakuomba mbele ya Mungu. Nakuomba kwa jina la mama yetu aliyekufa kwenye hii kijiji. Tafadhali. Ni kubaya.
Ngoja nataka kwenda kuona Chris.
Hapana, najua ni rafiki yako na unataka kwenda kumuona. Usijaribu. Tumepatiwa warning ya kuuliwa sisi. Unataka uende umuone alafu ukiuliwa. Sio mimi peke yangu ndo hii kitu nimewekewa. Wamesema ni sisi ndo tumembadilisha akakuwa kipofu. Sasa nakuomba usiende, kwa sababu hata hivyo Mr. P pia amekuja hapa kuni threaten.
Alikuja kufanya nini?
Si amekuja kuni threaten, ameniambia niachane na mambo zake. Na ni yeye ndiye amefanya Chris akakuwa blind. Ameniambia hapa.
Kai! Nikimshika.
Hakuna kitu yenye tunaweza fanya saa hii.
Kuna kitu tunaweza fanya.
Alpha! Come back here. Alpha, nimekwambia usitoke hapo uende mahali popote. Nisikize kama dadako mkubwa. Nenda ndani.
Agwe mama, gwe mama, gwe mama, agwe mama, gwe na ye mo he. Agwe mama, gwe mama.
Chris, nimesema uende ndani.
Akufai kwa dhiki ndio ni rafiki.
Alpha! Alpha! Sasa ameenda wapi? Alpha! Alpha!
Ni nani huyo?
Alpha.
Ulinipea kitabu nimekuwa mpofu, unakujia nini?
Nimekuja kukusaidia.
Kuna kitu unaweza fanya?
Kuna kitu naweza fanya.
Guy, sasa naona.
Nataka nikimbie kabla sister yangu anitafute.
Asante.
So this little friend of yours thinks that he has enough power to revise your sight. It's okay. It's okay. After all the warnings I gave to our sister, he still persists to challenge me in this community. I will deal with them. I will deal with them. It's okay. Yes.
Wakati umenifanya kipofu tena umenikuta hapa.
Shut up, you small boy.
Mkono yangu.
That's what you deserve. Let me see how you and your friends can make fun of me in this village again.
Next time I will come for your life. I just pity you to give you short sleep and you are shouting, yeah. Next time I will cut off your head. Nonsense.
Chris, mkono wako imeenda wapi? Chris, si mimi ni rafiki yako. Si mimi niliona ni rafiki yako. Si niongeleshe. Chris, mkono wako imeenda. Chris, si niongeleshe. Si mimi ni rafiki yako Leon. Chris. Chris, si uniambie tu. Kama umekataa kuniambia nimeenda kuambia wana kijiji.
Agwe mama, agwe mama, agwe agwe mama, agwe na ye mo he. Agwe mama, agwe mama, eh. Agwe mama,
Mchawi! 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 Eunice mchawi! Mchawi! Eh, mchawi! Eh, unajua huko! Eh, mchawi! Toka! Mchawi! Mchawi! Mchawi!
Achomwe!
Tunajua uko hapa, toka!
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 Toka, toka!
Toka, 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 toka! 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 Toka!
Kiberiti bana, kiberiti. Kiberiti. Mchawi achomwe. Achomwe.
Relax. Achomwe, relax, relax, relax.
Mchawi achomwe. Achomwe.
Mchawi lazima ambiwe makosa yake, ndio akienda jehanamu ajue anaenda na makosa yake ni gani. Nani amefanyiwa makosa hapa?
Mimi. Huyu kwanza huyu ni mchawi. Mlifanya kakangu mdogo akawa kipofu. Sasa hivi mmemkata mkono mnamkula polepole. Si mngemchukua mmalize.
Achomwe!
Achomwe, achomwe.
Mchawi!
Achomwe!
Achomwe!
Achomwe.
Achomwe huyu mchawi.
Mchawi!
Achomwe.
Aki jamani, mimi sio mchawi.
Achomwe!
Wewe ni mchawi. Sijana ulinipiga. Wewe ni mchawi.
Mchawi huyu.
Achomwe!